Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imeelezea kuridhishwa na hatua ya ujenzi wa masoko matatu unavyoendelea katika mkoa wa Mjini Magharibi. Hayo yameelezwa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdalla katika ziara ya kukagua ujenzi huo katika soko la Mwanakwerekwe linalojengwa na mkandarasi Jeshi la Kujenga Uchumi JKU, soko la Jumbi linalojengwa na kikosi cha chuo cha mafunzo na soko la Chuini linalojengwa na kikosi cha zimamoto na uokozi. Amesema thamani ya uwepo wa masoko ndani ya nchi ni jambo la msingi, kwani ni sehemu muhimu ya kutoa huduma na mahitaji ya lazima kwa jamii. Hivyo amesema serikali haitopenda kuona kazi za ujenzi huo zinakwama kwa uzembe wa kiutendaji.
Nashukuru kuona kwamba yale machache ambayo yalikuwa yanakwaza kwaza tayari Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameshatatua, na hiyo ndio spirit ya kazi yetu. Hatutaki tuone kazi inakwama kwa sababu ya uzembe wa kiutendaji. Lazima tuhakikishe kila mtu anatimiza wajibu wake, na asiyetimiza wajibu wake akae pembeni, wengine wafanye, ili kazi hii iendelee kwa maslahi ya Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla.
Aidha, makamu wa pili wa rais Zanzibar ameagiza kuwa ujenzi huo ukamilishwe kwa muda uliopangwa na kwa kiwango cha kuridhisha.
Basi tuendelee kuchapa kazi mchana na usiku, na ndani ya kipindi cha miezi miwili masoko haya tuangalie utaratibu ya kuwawekea mawe ya msingi ama jiwe la msingi, lakini ndani ya kipindi kwa maana ya sherehe za Mapinduzi ambayo naamini ni miezi mitatu kutoka hapa, masoko haya tuweze kuyafungua.
Kwa upande wake, waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum za SMZ, Mheshimiwa Masudi Ali Mohamed amemhakikishia makamu wa pili wa rais kwamba yeye na wasaidizi wake watahakikisha wanakwenda kuyasimamia kwa vitendo maagizo na maelekezo yanayotolewa na serikali ili kuweza kufanikisha ujenzi huo ambao ni sehemu muhimu ya kuweka alama kwa vizazi vijavyo.
Tutaendelea kuyasimamia hayo bila aibu, bila hofu, kwa sababu ya kuamini na kutambua, kwa maana kama hayatatufaa leo, yatatufaa kesho tutakapotangulia mbele ya Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu hiyo ndio safari yetu sote, wala hatuna sababu ya kutanguliza woga.
Nao wakandarasi wa ujenzi wa masoko hayo, mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi JKU Kanali Makame Abdalla Daima, kamishna wa chuo cha mafunzo Hamis Bakari Hamis na kamishna wa kikosi cha zimamoto na uokozi Rashid Mzee Abdalla, kila mmoja akaelezea utekelezaji wa kazi hiyo ambayo imekuwa ikifanyika usiku na mchana. Katika hatua nyingine, huko wilaya ya Kati, shughuli za biashara katika soko la Dunga zimekuwa zikiendelea hadi wakati wa usiku. Mkurugenzi Baraza la Mji Kati Salum Mohamed Abubakar na mmoja wa wafanyabiashara wanaelezea jinsi hali inavyoendelea.
Na kwa miezi hivi karibuni tumegundua usiku kumekuwa na biashara kubwa, hasa kwa mazao ya matunda kwa watalii wanaotoka hoteli mbalimbali katika wilaya ya Kati na Kusini. Kwa hiyo nitoe wito tu wafanyabiashara wa wilaya yetu ya Kati wazidi kulitumia fursa hii ya soko la Dunga, hasa wakati wa usiku. Wateja wako wengi, hasa wenye mahoteli, matunda yanahitajika na soko lipo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Na sisi kama ilikuwa hapo nyuma, ilikuwa kwamba hatuna uwezo wa kuuza mpaka usiku, isipokuwa ilikuwa mifumo tu ilikuwa imetubana, haipo ya kuweza kuishi, kuweza kufanya ile kazi mpaka muda wa usiku. Kwa hivyo sasa hivi kutokana kwamba umekuja mfumo na mabadiliko ya kuweza kufanya ile biashara mpaka usiku, ina maana ndo tayari tumejikubalisha na sisi kwamba tuwepo mpaka usiku, kuweza kufanya ile kazi mpaka usiku.